Japo hana uwezo wa kuona, Edinah Ngare amejitosa kufanya kazi ya upishi na kazi nyingine za nyumbani ili kuhakikisha anaongeza masomo ndiposa apate ajira.
Na Ngare anasema ari yake ni kuhitimu na shahada ya uzamifu ili iwe rahisi kuweza kupata kazi.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi alimtembelea mama huyo katika kijiji cha Mitume, kaunti ya Trans Nzoia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jua linapochomoza, japo hana uwezo wa kuona, Edinah anafahamu fika umewadia wakati wa kusaka tonge. Licha ya hali yake, amejizatiti na kuhitimu kozi ya upishi kiwango cha diploma, na hapa nia yake ni kutafuta pesa ili kuongeza masomo.
Ningepata muhisani ingekuwa mzuri nisonge, kwa sababu hii yenye nimesoma ni training ya chini.
Anasema wengi wamehofu kumpa nafasi za kazi kwa sababu ya hali yake, japo anatekeleza majukumu yake kama kawaida. Anaonyesha weledi wake katika ujuzi alioupata, na hapa anapomaliza upishi anaelekea kufua nguo ili kuhitimisha siku yake ya kazi.
Naweza pika ugali, mboga, hata uji, hata chai, yani vile mtu tu wa kawaida anafanya. Kumaanisha hiyo ni kumaanisha kwamba disability is not inability.
Yaani ukijaribu kumkataza kumwambia hii ustahili kufanya, yani ni kama anasikia kujikwaza. Sasa sisi tumemwachilia ile kenye ambaye anataka kufanya, tunawacha tu anafanya.
Muda wake wa ziada yeye hupendelea kusoma vitabu ili kujikumbusha aliyosoma katika kozi yake ya upishi na huduma za hotelini. Hii humpa matumaini ya kuendeleza masomo yake. Anatueleza hakuzaliwa akiwa hivi, bali alipoteza uwezo wa kuona akiwa darasa la 4 baada ya kuugua muda mfupi. Hali hii ilimrudisha nyuma sana kimasomo.
Huo mwaka ambaye ningekuwa class 8 ikabidi tena nikarudi mpaka nasari, ambaye ilinipa stress sana, nikajidharau. Lakini nilikuja nikajitia tu moyo, nikasema sio mimi peke yangu. Meat stew ingredients: 400 grams dried meat, 25 grams white or black pepper.
Kwa Edinah kupoteza uwezo wa kuona si mwisho wa maisha. Ameamua kujitolea ili kuendeleza masomo yake, angalau apate cha kufanya na kujipatia tonge. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, bila shaka ni kongole kwa jitihada zake licha ya changamoto alizo nazo.